Hopefully unamfahamu Fahyvanny pamoja na Paula Kajala. Ni moja kati ya mastaa ambao wanapenda kuexpose sana vitu vyao kwenye mitandao ya kijamii na sometimes wamekuwa wakihusishwa kwenye mabifu, yani kati yao hawa watu wawili wamekuwa wanazungumziwa sana, and of course wakiwa kwenye ushindani pia na wana team, kuna team Paula pamoja na team Fahyvanny, yani wanashindana, japokuwa sasa hivi namuona Paula ametulia kidogo, naona amemrudia Mungu sasa hivi, watu wanasema hivyo, ameanza kusali na kama mwezi hivi back to back nimeona akiingia kanisani na mama yake Kajala Frida, si ndio? Na mara ya mwisho kuposti of course picha au video content yoyote ile kupitia kurasa yake wa Instagram ni kama wiki moja hivi nyuma, so hatujazoea kumuona Paula wa staili. So sasa hivi ameamua kwenda hivyo yani na maisha yake, si ndio? Sasa kati ya hawa watu wawili kuna vitu ambavyo vinazungumziwa sana na wanasema kwamba wanaigana vitu ambavyo wanavifanya. Yani ukiona Fahyvanny leo kafanya kitu hiki, basi utaona Paula amekuja kufanya kitu kingine, lakini kitu ambacho kinafanana na kitu ambacho amekifanya Fahyvanny, si ndio? Na kwa upande wa Paula na Fahyvanny pia inakuwa hivyo. Sasa nataka tuviangalie hivyo vitu ambavyo wananzengo wanavizungumzia sana kwamba hawa watu wanaigana of course katika hivyo vitu. Sasa kama mnakumbuka vizuri, ni kama mwezi hivi umepita, of course kulikuwa kuna birthday ya Fahyvanny. Birthday yake ilikuwa ni noma sana, na yeye hakufanya party, lakini alipiga photoshoot nyingi sana kwa ajili ya birthday yake. I think alianzia hapa, si ndio? Na ni kama miezi miwili hivi of course inakaribia, sio mwezi tena kwa sababu muda umeenda sana. So alianza kupiga hizi picha nyingi sana kwa ajili ya photoshoot yake, na unafahamu moja kati ya watu ambao wanapenda sana kupiga picha ni Fahyvanny. Alipiga picha kama 7 hivi I think, and of course alianzia huku chini ni kwa kuonesha mpaka akaja huku juu, alipiga haya mapicha makali sana, si ndio? So baada ya kupiga hizi picha tulikuja kufahamu kwamba amesherehekea birthday yake, na picha zilizungumziwa na watu wengi sana kwamba alikamia sana kwenye birthday yake, yani alikamia kinoma noma. Hizo picha zilikuwa nyingi, of course picha zingine pia ambazo alipiga zilikuwa zinaonekana kama watu wa mbele, yani ambao wamepiga, si ndio? So kwa upande wa Paula pia birthday yake ilikuwa ni mwezi huo huo yani, si ndio? Na kwa upande wake pia tulikuja kushuhudia alipiga picha kwa ajili ya photoshoot, na kitu ambacho kilikuja kuwashangaza watu wengi sana, yeye hakupiga picha nyingi sana, lakini alikuwa anapiga picha na kuandika vijembe, na kwenye sehemu za comment watu walikuwa wanakuja comment kwamba anamuiga Fahyvanny kufanya iko kitu yani cha kupiga picha kwa ajili ya photoshoot, si ndio? So ni kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa sana, watu walikuwa wanasema kwamba alikuwa anamuiga Fahyvanny cause alipiga picha ya kwanza hii hapa, then akaja kupiga hii picha na baadaye alikuja kumalizia na hii picha, na hii ndio ilikuwa picha ya mwisho. So unaweza kuona hapo Fahyvanny kapiga picha nyingi sana, lakini Paula kapiga picha tatu tu, na kitu ambacho kimezungumziwa ni kwamba Fahyvanny alikuja kumuiga Paula alikuja kumuiga Fahyvanny hapo kwa kupiga hizo picha kwa ajili ya photoshoot. Design fulani hivi kama alikuwa anatoa jibu. Unajua Fahyvanny alipiga picha nyingi sana kama nilivyokuambia, si ndio? Sasa speaking of birthday ya Paula Kajala, yeye alifanya party na party yake ilifanyika kwenye boat of course. Watu wengi walisherehekea na alifanya party kama siku tatu hivi. Watu wengi sana of course nilishuhudia wakiambatana na Paula kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, si ndio? So kwa upande wa Fahyvanny, as I told you kwamba yeye hakufanya party, lakini alipiga picha nyingi sana kwa ajili ya birthday yake, si ndio? So baada ya kuona Paula amefanya ile party kwenye boti ambayo ilikuwa ni hii hapa,
To you. Happy birthday,
si ndio? So baada ya kuonekana hiyo party imefanyika kwenye boti, inasemekana Fahyvanny hakujichukulia kinyonge na yeye aliamua kujibu kwa staili yake. Of course ukipita kwenye page yake utakuja kuona kuna video ambayo alishare of course akiwa kwenye boti, kwenye hiyo boti kwa ajili ya kumjibu, na alikuja kushare hii video na yeye alikuja kufungua kwamba amekodi boti na hiyo boti alikuwa alone, yani peke yake.
Hakuna mtu ambaye alikuwa hapo, na ilisemekana kwamba hii boti ya Fahyvanny ambayo alikodi ilikuwa ni kubwa sana ukilinganisha na ile boti ambayo ilifanyiwa birthday ya Paula Kajala. So hapa pia alikuja kumjibu na watu wakasema kwamba Fahyvanny amekuja kumwiga of course Paula kwa kitu ambacho alikifanya. Cause kwa nini hakufanya hiyo iko kitu ambacho amekifanya kukodi boti kabla Paula hajafanya birthday yake. So baada ya kuona ile birthday imefanyika kwenye boti, akaona na yeye asije akachukuliwa mnyonge sana, asije akachukuliwa kwamba hawezi kufanya hivyo vitu, na yeye alienda kukodi boti, na boti alikodi kwa masaa. Na kupitia interview ambayo waliifanya, of course Mashamsham walimuuliza mtu ambaye anahusika na hivyo vitu vya kukodi boti, na walikuja kufungua kwamba Fahyvanny alikodi boti kwa masaa kadhaa kwa ajili ya kupiga picha, si ndio? Na kuchukua hiyo video ambayo alichukua. So alitumia pesa nyingi sana, watu wanasema kwamba kumjibu Paula kwa kitu ambacho alikifanya. So ni moja kati ya watu ambao wanasemekana wanaigana sana vitu ambavyo anavifanya, yani sana sana sana. I don't know what is the problem, lakini wote wanataka kuchukuliwa kama ni mastaa hapa Bongo. And of course kama nilivyokuambia, kila mmoja ana timu yake, yani kuna timu Paula, kuna timu Fahyvanny pia, na Fahyvanny anajikubali sana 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 yani, lakini Paula sasa hivi kama nilivyokuambia pia anaonekana kuchange, amebadilika, na kama wiki kadhaa hivi hawajaonekana kuzungumziana kabisa, tofauti na kama hiyo miezi miwili nakwambia iliyopita walikuwa wanazungumziana sana kwenye mitandao ya kijamii, si ndio? Unaona comment gani kuhusiana na hii issue ya Paula pamoja na of course Fahyvanny ambao wanaonekana kuigana na beef yao pia ambayo ilikuwa inaendelea? Niandikie hapo kwenye sema comment, and of course make sure subscribe na turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
You. Happy birthday,
Akachukuliwa kwamba hawezi kufanya hivyo vitu, na yeye alienda kukodi boti, na boti alikodi kwa masaa, na kupitia interview ambayo waliifanya, of course Mashamsham walimuuliza mtu ambaye anahusika na hivyo vitu vya kukodi boti, na walikuja kufungua kwamba Fahyvanny alikodi boti kwa masaa kadhaa kwa ajili ya kupiga picha, si ndio? Na kuchukua hiyo video ambayo alichukua. So alitumia pesa nyingi sana, watu wanasema kwamba kumjibu Paula kwa kitu ambacho alikifanya. So ni moja kati ya watu ambao wanasemekana wanaigana sana vitu ambavyo anavifanya, yani sana sana sana. I don't know what is the problem, lakini wote wanataka kuchukuliwa kama ni mastaa hapa Bongo. And of course kama nilivyokuambia, kila mmoja ana timu yake, yani kuna timu Paula, kuna timu Fahyvanny pia, na Fahyvanny anajikubali sana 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 yani, lakini Paula sasa hivi kama nilivyokuambia pia anaonekana kuchange, amebadilika, na kama wiki kadhaa hivi hawajaonekana kuzungumziana kabisa, tofauti na kama hiyo miezi miwili nakwambia iliyopita walikuwa wanazungumziana sana kwenye mitandao ya kijamii.